Allahu akbar adad ma hamida Allahu hamidun wa shakar. Allahu akbar ma sata'a fajrul islami wa asfar. Allahu akbar kullama labba hajin wa kabbar. Walhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsar wa ala alaihi allati la tuqaddar. Walhamdulillahi ja'ala yawm al-eid farhan wa bushran wa thawaban fahuwa fi kulli sanatin yatakarrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hongereni kwa Eid al-Adha al-Mubarak. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu tulizozifanya katika makumi bora ya mwezi wa Dhulhijja, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwatakabalia ndugu zetu waliopo katika viwanja vya Makka baada ya kumaliza ibada yao ya haji, na iwe ni hajjun mabrur wa dhanbun maghfur. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Idi ni siku ya furaha na shukrani, lakini pia ni siku ya kutafakari hali ya jamii zetu. Leo katika khutba ya Eid al-Adha al-Mubarak nataka tuzungumzie maradhi mawili au changamoto mbili kubwa ambazo jamii yetu inakabiliana nazo. Pamoja na kuwa ni siku ya furaha, lakini ni siku ya kukumbushana ili kuweza kupata mwelekeo unaohusiana na maisha yetu ya hapa duniani, ya jinsi gani ambavyo tunaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyopasa kumwabudu. Changamoto ya kwanza ni kuzorota na kulegalega kwa taasisi ya ndoa, na changamoto ya pili ni mmomonyoko mkubwa katika maadili yaliyomo katika jamii yetu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni changamoto kubwa ambazo zinakabili umma wetu, zinakabili jamii yetu, na ni muhimu tukakumbushana ili tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza tukapunguza makali ya changamoto hizi mbili. Ndugu zangu, ndoa ni taasisi tukufu iliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akajalia katika ndoa kuwepo na mapenzi, kuwepo na huruma, kuwepo na utulivu, kuwepo na uwajibikaji baina ya wanandoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi, na katika alama za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuwaumbieni nyinyi kutokana na wenza wenu, nafsi zenu wenza wenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu kuwa na mapenzi na huruma. Ndugu zangu, ndoa nyingi leo zimekuwa ni dhaifu sana. Idadi ya talaka imekithiri katika jamii yetu na takwimu zinatisha. Ndoa nyingi zinavunjika zikiwa bado ni changa kabisa, yani watu hawana miaka miwili, miaka mitatu tayari wameshapeana talaka. Hili ni jambo la kutisha ndugu zangu Waislamu. Na waathirika wakubwa si wanandoa, waathirika wakubwa ni watoto. Watoto wengi leo wanalelewa ima na mzazi mmoja au wamekimbilia mabarabarani. Na wengi wa watoto ambao tunawaita wa mitaani, kama utapata nafasi ya kukaa nao na kuzungumza nao, ni watoto ambao wana wazazi wawili ambao wametengana na kila mzazi ameshika 50 zake, wala hajui kwamba kuna mtoto anayemtegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi wote ni wachunga, na tuelewe kwamba tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kile ambacho tunakichunga. Wanachuoni wetu wa Kiislamu waliona mapema. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema, innal usra idha buniyat ala ghairi ta'ati llah, familia yoyote itakayojengwa lakini ikawa imejengwa nje ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuthbit bunyanaha, jengo lake halitakuwa imara, Wa in thabata qalilan au shaka an yanhadim, na hata kama itasimama kidogo basi nakuwa liko tayari kuanguka. Kwa hiyo msingi mkubwa kabisa wa familia zetu zijengwe katika misingi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana leo ndugu zangu Waislamu, ndoa zimejengwa juu ya tamaa, juu ya masala ya pesa, muonekano, mashindano ya dunia, ndiyo misingi ambayo inajenga ndoa zetu, lakini si juu ya dini na uchamungu. Leo nyumba nyingi zimejaa simu, lakini zimekosa mazungumzo. Mume anasikiliza watu wa nje kuliko anavyomsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasikiliza marafiki zake kuliko anavyotaka ushauri kutoka kwa mashekhe na wale ambao wamemzidi elimu ya dini. Na wengi katika masala haya ya ndoa wanatafuta ushauri kutoka kwa marafiki zao wa karibu ambao hawana alifu wala baa ya dini, na matokeo yake wanawapotosha na ndoa zinavunjika. Ya reti kwamba ingekuwa kuna matatizo na wanawashirikisha mashekhe, maimamu na wanachuoni, basi huenda ndoa zingetengemaa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema al-adlu asasu baqa'il usar, uadilifu ndio msingi wa kusimama kwa familia. Wadhulmu sababun kharabuha, na dhulma ndio sababu ya uharibifu. Na kusema kweli, ndugu zangu Waislamu, wanaume wengi wanatuhumiwa kwa dhulma kubwa ambazo wanawafanyia wake zao. Hatusemi kwamba wanawake hawana makosa, lakini makosa mengi yanarudi kwa wanaume kwa sababu wao ndio viongozi. Imam Hasan al-Basri rahimahullahu anasema mastaqamatu dunya, haitaweza kusimama dunia hii illa bil usrati saliha, isipokuwa kwa familia iliyokuwa bora. Kwa hiyo dunia haitoweza kusimama na jamii haitoweza kusimama kama familia zetu kusema kweli zitakuwa zinaendelea kuwa na changamoto hizo. Changamoto ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni mmomonyoko wa maadili katika jamii tulionayo na kupotea kwa amana. Amana imekuwa ni bidhaa nadir sana kupatikana. Katika watu 10, watu 7 hawana amana. Hii ipo katika jamii yetu, na hii kusema kweli ndugu zangu Waislamu ni tishio kubwa kama umma, kama jamii. Ukimpa mtu mali anakudhulumu, mwe mmeandikishana hamjaandikishana, yani chukulia kwa asilimia zaidi ya 70 atakudhulumu katika kile ambacho umempa. Ukimpa kazi anakuibia, anakula rushwa. Ndio hali tulionayo katika jamii yetu. Ukimpa siri yako anaieneza kwa watu wengine. Ukimpa dhamana anakusaliti. Ukimfanyia mema anakurudishia maovu. Hiyo ndio hali tulionayo ndugu zangu Waislamu katika jamii yetu. Amana imeondoka, akhlaki zimeondoka. Huu ndio mmomonyoko wa maadili. Tusizungumzie tu zina imekithiri, lakini amana ndio kitu kikubwa ambacho kimepotea katika jamii yetu hivi sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la imana liman la amanata lah, mtu asiyokuwa hana imani yule ambaye hana amana, haaminiki, huyu hana imani, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema katika hadithi nyingine, idha duyi'atil amanatu fantadhir saa, inapopotoshwa amana, ikaharibiwa amana, ikapotezwa amana, basi subirini kiyama. Inawezekana ni kile kiyama cha kufufuliwa au kiyama cha sehemu hiyo ambayo amana imepoteza haitoendelea mbele hata siku moja. Kwa sababu gani? Amana imekosekana. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema inna awwalu ma yufqadu min dinikum al-amana, jambo la mwanzo ambalo litapotea katika dini yenu, basi la mwanzo linaanza amana. Wewe ukiona huaminiki, na wewe unajifahamu. Mtu asiyoaminika anajifahamu, anapodhulumu anajifahamu, anaelewa kabisa hapa nimekula kitu ambacho sio haki yangu. Kinapopotea hicho, elewa kwamba dini yako nayo imefanya nini? Imepotea. Ndugu zangu Waislamu, jamii isiyo na amana haiwezi kusimama hata siku moja. Na kwa bahati mbaya sana, jamii yetu ya Kiislamu imekuwa inasifika na masala hayo ya kukosa amana. Hakuna baraka bila kuwa na uaminifu. Hakuna maendeleo bila maadili na uadilifu. Ndugu zangu Waislamu, leo maadili yameporomoka katika jamii yetu, yameporomoka katika biashara. Watu wanadhulumiana katika biashara, watu wanafanyana husda katika biashara, katika ndoa kama tulivyozungumza awali, maadili yamepotea. Katika kazi Hata katika urafiki, watu sio warafiki wa kweli, ni warafiki wa kimaslahi. Pale ambapo unaharibikiwa unawakuta hawapo, lakini pale unapokuwa nacho wanakuzunguka kama vile ni marafiki wa kweli. Hata amana ya urafiki tu imepotea, umekuwa ni urafiki wa maslahi na khiana na unafiki. Na hii ndugu zangu ipo katika jamii yetu ya Kiislamu. Imamu al-Auza'i anasema, ma fasada nnasu, watu hawaharibiki, illa hina fasdu ulamauhum, isipokuwa pale ambapo wanachuoni wao wamefisadika, wa umarauhum, na viongozi wao. Na kwa bahati mbaya ndugu zangu Waislamu, swala hili la amana linawahusu watu wote, linawahusu mpaka wanachuoni wa Kiislamu, linawahusu mpaka viongozi wa Kiislamu. Vita tunavyoviona katika misikiti ni mapigano ya kimaslahi, na maslahi hayo sio ya amana. Kwa hiyo ikiwa viongozi wa Kiislamu ndio wako mstari wa mbele katika kuvunja amana, katika kuharibu amana, unategemea maamuma watakuwa katika hali gani? Hili jambo ndugu zangu Waislamu ni jambo zito ambalo linahitaji tafakuri katika siku ya leo ya Eid al-Adha al-Mubarak. Jamii huiga viongozi wake. Umar ibn Khattab anasema, la khairun fi qaumin, hakuna khairi katika jamii ya watu, laisu binasihin, hawanasihiani katika masala ya khairi. Na sisi hatunasihiani. Unamuona kabisa mtu anadhulumu, unamuona mtu hana amana, lakini unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kumwambia kwamba mimi bwana sitaki fitna bwana, sitaki kujiingiza katika hayo mambo. Sasa hakuna kheri katika jamii ambayo watu hawanasihiani. Mnasihi ndugu yako, muokoe katika hali aliyokuwa nayo. Wala khairun fi qaumin, na hakuna kheri katika jamii ya watu la yuhibbuna nasihin, ambao hawawapendi wenye kutoa nasaha, wanaona ni watu wabaya, wanaona ni watu wa hovyo. Ukimpa mtu nasaha, ukimwambia ukweli, anakuchukia. Hakuna kheri katika jamii ya aina hii ambayo watu wanapenda kusikia wanasifiwa tu, pamoja na kuwa sifa hizo hawanazo. Ndugu zangu Waislamu, suluhisho la matatizo haya ni kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, kurejesha maadili ya Kiislamu tuliolelewa nayo, kuwalea watoto wetu katika uaminifu, kueneza elimu ya dini, viongozi kuwa mifano ya tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi sikutumwa kwa kazi nyingine isipokuwa nimetumwa kwa kazi ya kuja kutimiza maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tusipoziokoa familia zetu leo, tutapoteza kizazi kesho. Tusiporejesha maadili leo, jamii yetu itageuka misitu ya khiana, dhulma na uovu. Jamii haiangamii kwa umaskini hata siku moja, bali huangamia pale ambapo amana inapotea, maadili yanapokuwa hayapo. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, mal faqru akhsha alaikum, mimi siwaogopei umaskini. Umaskini ni kitu mtu anaweza akadili nacho, lakini nachowaogopea mimi ni kuitanguliza zaidi dunia na ikaharibu akhlaqi zenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ya Eid al-Adha al-Mubarak, katika sunna zilizokokotezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sunna ya kuchinja, kufuata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Na hii sunna ndugu zangu, wengi wetu tumeipuuza, tumewaachia baadhi ya watu wachache ndio wenye kuchinja. Leo katika nchi yetu wanafahamika wachinjaji ni kina nani? Watakuja Waturuki, sio watakuja wanani, lakini ukweli ni kwamba inawezekana asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 ya tuliomo humu msikitini tuna uwezo wa kuchinja. Na hii ni moja katika ibada ya tauhid ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba mimi nachinja mnyama huyu kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyama zake nazigawa, natumia mimi na nazigawa kwa mafakiri na maskini. Ni ibada ambayo imedharaulika na inaonekana inasemwa tu sunna ni sunna, lakini ukweli ni sunna muakkada. Na katika madhhab ya Imamu Abu Hanifa wanasema ni faradh, ni lazima kuchinja. Kwa hiyo ni muhimu sana Ndugu zangu Waislamu, tukajipamba na sifa hii ya uchinjaji. Kwa leo, kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, basi achinje mnyama, atumie fungu na familia yake na majirani, na watafute maskini na wapatie sehemu iliyobaki. Ng'ombe wanaweza wakachanga watu 7 kwa ng'ombe mmoja, na mbuzi ni mtu mmoja. Kwa ndugu zangu, hii ni sunna ambayo tulipenda tuhimizane. Lakini sunna nyingine ndugu zangu Waislamu ni kutembeleana, ndugu wa damu, jamaa, marafiki. Swala la kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu limeondoka, limetoweka kwa sababu ya jamii ambayo tunaishi, kila mtu na nyumba yake, kila mtu na geti lake, kila mtu na familia yake. Lakini muhimu sana kwa wale ambao wana undugu na unasaba watumie fursa hii kuweza kutembeleana na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakasameheana, kwa sababu kama ambavyo tunaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwasamehe ndugu zetu waliotukosea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihil a'mal wa kullu amun wa antum bikhair.